Kuipata amani katika maumivu makali ya nafsi ni pamoja na kuacha kulaumu na kulaani wengine, kujisamehe sisi wenyewe kwa maamuzi yale tuliyoyafanya yakatupelekea pale, lakini na kusamehe wengine. Mara nyingi tukiumizwa na wale watu tuliowapenda, tuliowaamini, mambo yasipoenda sawasawa, tukiona ambavyo machungu na tunavyoteseka, tunavyohangaika kutafuta mambo fulani fulani katika maisha na hatujayafikia, ni rahisi sana kujikuta tunajilaumu sisi wenyewe ama tukalaumu watu wengine. Na wakati mwingine tunafikiri sisi ndio sababu ya kuwa pale, na hiyo inafanya maumivu yanakuwa makali zaidi. Tunapolaumu wengine inatufanya tunashindwa kusonga mbele. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kusamehe watu wengine na kutafuta amani. Unaweza ukajiuliza, nitafanyaje, nitawezaje kumsamehe mtu mwingine, nitawezaje kujisamehe mimi? Ukweli ni kwamba katika maisha kuna kupanda na kushuka, watu watatukwaza, mambo yataenda vile ambavyo hatukutarajia. Kwa hiyo cha msingi ni kukubaliana na ukweli huo. Kwa hiyo haya ambayo uliyapitia yanakupelekea maumivu haya ni matokeo tu ya maisha, na kuweza sasa kuwaza kwamba katika haya ambayo umeyapitia yanaweza kukujengaje, ni nini ufanye cha tofauti, ni watu gani waweze kukusaidia na uweze kusonga mbele. Naomba nikutie moyo uwe na maisha mazuri, naomba unyanyuke tena kama uko kitandani, kama umekata tamaa kabisa na unataka wengine mnafikiria hata kuondoa uhai wa maisha yenu, wengine mnafikiria hata kutofanya baadhi ya vitu kwa sababu ya tamaa mliokata. Naomba niwatie moyo. Asanteni.